Kabla mchezo kuisha.
Hapana, naona wapinzani wamepambana wanavyojua, lakini naumia sana timu yangu kupoteza. Nimetoka mbali kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo naumia sana, sina mengi, kifua kimebana, naumia sana.
Haukutegemea matokeo ya namna hii na
Sikutegemea, nimetoka Geita, nimepanda basi, nimelipa nauli, nimekuja Chamazi kuangalia hii game nikijiamini kwamba nashinda. Imetokea mistake, tumepata kadi nyekundu, timu imekuwa pungufu, basi wapinzani wamepambana kupitia mapungufu yetu, wameamua kupata goli moja, ndio maana nimeamua kuondoka.
Umezungumzia kadi nyekundu hapo, unahisi ilikuwa ni halali ama sio halali?
Ni sehemu ya mchezo, wapinzani wametumia madhaifu yetu tulipokosea, wakapitia hapo. Lakini anyway, naamini tuangalie game zijazo, Mungu ndio anajua.
Ujumbe wako kwa wanayanga?
Tuko pamoja, tunashikamana, hatuwezi kutengana kama wengine wakifungwa goli wanaanza kusema sijui mwamuzi kafanya nini. Mimi simlalamiki mwamuzi, simlalamiki nani. Kupoteza tumepoteza, tunaangalia game nyingine. Mimi simlalamiki mtu yoyote.
Ubingwa vipi baada ya mechi ya leo?
Ubingwa ni wetu. Siangalii timu ya kuinyanyasa Yanga hapa kwenye hii nchi. Hii timu ni kubwa sana. Ukiangalia juzi imekuwa nafasi ya ngapi kiAfrika. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba Yanga Tanzania hii labda nifungwe na labda nipelekwe jela ndio nitakuwa nimefungwa. Ila sio kwamba timu za Tanzania zinifunge, no. Labda niende mahakamani nifungwe. Yanga ikipelekwa mahakamani itafungwa, lakini sio kwamba itafungwa na timu za hapa Tanzania, no.
Unaonekana una maumivu sana.
Ni kweli naumia, naumia. Shingapi? Nimetoka Geita kuja Chamazi kuangalia timu yangu afu imepoteza. Naumia, naumia. Basi blaza, asante.
Na huyu unayo?
Asante. Nauli ya kurudi anyway, tutaangalia. Nitakuwa nayo, nisipokuwa nayo, Yanga klabu kubwa, Yanga tajiri, nitafika nyumbani.
Nikupe pole ama?
Anyway, AB sawa.
Eh?
AB sawa.
Eh?
AB sawa.
Sawa, shukrani.
Asante.